I'm Henry Kibet Mwasa from Embakasi East constituency, becoming MCA Embakasi Ward 2027, God willing. I want to speak about Charles Were. Nimeona Kenyans.co.ke na Tuko News na Mpasho, sijui ma blogs, ma tabloids wanasema ati list of those leaders who were assassinated, alafu wanaweka Charles Were pamoja na Pio Gama, wanaweka Charles Were pamoja na Tom Mboya na Muchai na hao viongozi wengine wale wakubwa. How can you compare Charles Were na JM Kariuki? How can you compare Charles Were na Tom Mboya? How can you compare Charles Were na Pio Gama Pinto? Yeah? Na huyu Were ni kama tu ni ule Were ule tu wa Mugabe Were ule alishutiwa tu hapa Embakasi, ule alikuwa amesimama Embakasi hata kuwa amekuwa soni na kauliwa. So that hiyo clan iko na viongozi yani wanafaa kuwa sasa, wasisimamishe kiongozi mwingine tena achukue MP ama akuwe MP kwa sababu watakuwa assassinated. Mimi kenye nasema kwa hii tabia ya Charles Were, I have seen huko 2010 alichukua msichana wenyewe mpaka ikakuwa kwa gazeti, akapelekwa akapotelea sijui huko Nairobi ama ni huko Embu. Tena huko kwake akisimama hiyo chairman ya ODM ya constituency, anataka SG huko Homa Bay, ameua watu wengi. Ukimpinga anakuua, ukimpinga anatuma mavijana wanakudunga mavisu. Watu wengi wamekufa kwa jina yake. And that's kuna a saying that says if you live by the sword, you die by the sword. Na hiyo tabia bado, alafu sasa tunataka tumone. We are celebrating. Niliona parliament mlisema jana ati kila mtu watu wanakufa kila siku. Ati people die every day, when they die we move on. So when mmoja wenu amekufa, we move on. Huko Narok watu watano waliuliwa. Hata the president, my president, William Ruto, as a Embakasi East youth leader, hata kutoa condolences message, hata sikuona kiongozi wengine wakitoa condolences message, lakini huyu MP amekufa Charles Were mwenye alikuwa anaua watu, alafu mnaanza kutoa condolences message. So maisha ya 5 Kenyans compared to 1 MP, which is better? Yeah? Let's get our priorities right. Security ikuwe kwa kila mtu, hata raia hapa chini. Vile maviongozi wale kwa parliament tunawapatia security. Hata hapa hivi chini raia tuangalie security and their lives matter. The lives of Kenyans, 47 millions of Kenyans matter more than the lives of those MPs kwa hiyo parliament. 379 MPs. The lives of the people matter more than even one leader here in Kenya. And there will come a time when the people will decide and choose a leader that is right. And kama you are not right, you are not doing the right thing, we remove you by the power of the people. Tumekuwa hold hostage na hao maviongozi. Niliona huyu mtu akiongea sijui uko some months back, ati akitishia OCPD, akitishia OCS, akisema life yake iko in danger atashutiwa. Na wewe unatumana watoto wenyewe wanadungwa mavisu, wanauliwa, wanakatwa mashoka juu ya kusimama chamani ya ODM. Hata kama MP unafaa kusimama, hii vitu achia watu wengine wasimame. Wewe ni MP tayari, unasimama hizo viti za nini? So I want to say this. And that hiyo tabia bado ilikuwa hapa Embakasi East constituency. Hapa hivi kulikuwa na viongozi wengine tulikuwa nao hapa. Mwingine alikuwa anaishi hapa mradi. Alikuwa ukiongea hivi tu kidogo anakupiga, anakutumia mavijana wanakupiga. Ukiongea hivi kidogo ukimpiga, ukisema wewe hujatengeneza barabara, anakutumia mavijana wanakudunga visu. Hata mimi ama victim, when you see me limping, nilipigangwa huko kwa hiyo nyumba yake. Wakanitoa kwa first floor, wakanirusha mpaka ground floor. Wananigonga mpaka na mama, wamama wakapiga nduru. Maisha yangu ikaokolewa. Hata huyo mtu atakuwa hata Bishop Phiri anakimbishwa mbio, anapigwa mpaka anavuka Ngong River na mguu, na sasa hiyo Ngong River imejaa. Those kinds of violence tuhitaji. And that's why hata you lost that leadership. Ulijaribu kusimama tena ukapotea, because authority comes from the people. Na watu wakilia kwa ground sana juu yako na jina yako, jua Mungu huku juu atatulipishia. Mimi sina nguvu, mimi ni kijana mdogo, lakini nikiongea niko na right ya kuongea kama kijana. Mimi ndo UDA youth leader huku constituency, and I criticize where is bad, na tunasema pale kuzuri ni kuzuri.
So you cannot live without criticism. So if you criticize you kidogo, unatumana mtu anapigwa. What's that? Ndio maana utapigwa. When you live by the sword, you die by the sword. Na kama viongozi na hapa hapa hivi constituency. Hata hii kitu imeanza kurudi hapa mradi hapa juzi tu. Kijana wetu hapa anataka kusimama MCA huko huko Utawala, anashutiwa, anataka kuuliwa juu ya mali yake. Mavijana wengi walikatwa mapanga hapa juzi mradi. Tukienda kwa OCS tunakaa pamoja na wale watu wanataka kukukata, unakaa nao hapo hivyo, alafu unaona wanatoka wanaenda. Tunawalilia OCPD, hakuna hatia, kitu inachukuliwa. Huyo mtu anafanya hivyo vitu, anafanya hivyo kwa sababu yeye ati alikuwa shemeji ya ule aliyekuwa kiongozi hapa, ati anataka MCA tena. Na watoto wenyewe unawaua, watoto wenyewe unawadunga mavisu, alafu tena unawafuata tena huko Mama Lucy pale mtu amepigwa risasi, unamtishia maisha, anatoroka, sasa asikuja andikishe statement hapa Embakasi Police Station. Nikwambie uongozi itakuja, na uongozi ni wa mavijana. Kama Kevin Wambo anataka uongozi na atasimama na atapita. Wewe unataka uongozi by force, by kutumia mapanga, kutumia mabunduki, utakufa hata wewe. Hata hiyo uongozi utapata. Tuheshimiane kweli. Hiyo kitu imeniuma sana. Na mimi nasema mambo ya Charles Were. Wewe enda ukae huko kwa shetani. Pali moto iko kubwa.
Maliza.